Naitwa Dr. Nature na hivi kweli maziwa ya wanyama ni chakula kizuri kwa afya ya binadamu? Kuna maelezo mengi na matangazo mengi na tafiti nyingi ambazo zimeeleza kwamba ukitumia maziwa unapata faida nyingi sana. Unajenga mifupa, unaongeza madini mbalimbali kwenye mwili, lakini pia upande mwingine kuna tafiti nyingi sana ambazo pia zinakanusha kwamba maziwa ya wanyama sio chakula kizuri, kwa maana ya kwamba kinaongeza mioto katika mwili, kinajenga mafuta mabaya ambayo yametokana na wanyama, kinaleta homoni mbaya, kinaleta kemikali mbaya kutoka kwenye antibiotic na madawa ambayo wanapewa wanyama, kwamba kwa ujumla maziwa ya wanyama sio chakula kizuri kwa upande mwingine. Sasa kipi ni kipi? Kwa sababu ukiangalia wanaotangaza kwamba ni maziwa ni chakula kizuri, ikiwemo hata Wizara ya Afya, makampuni makubwa wanatangaza hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine waelimishaji wa afya wengine wanasema maziwa ya wanyama sio chakula kizuri. Sasa usimame wapi? Nitakupa mfano rahisi ambao utakusaidia kuweza kuanza kuelewa vizuri. Ukipata bahati mbaya ya kutumia sumu, ambao labda ulikuwa katika hapa na pale ukajikuta umekunywa sumu bahati mbaya. Mojawapo ya huduma ya kwanza ya kutumia sumu, ukiachana na mkaa, ni maziwa. Utaambiwa kunywa maziwa inasaidia kuondoa sumu, au kama unafanya kazi kwenye maeneo ambayo yana makemikali, labda ni unavuta hewa chafu au unakuwa in contact na kemikali, unashauriwa uwe unakunywa maziwa, kwa sababu maziwa yatasaidia kuweza kupunguza kiwango cha sumu kwenye mwili, kwa hiyo kukufanya usiwe katika hatari sana. Sasa unadhani namna gani maziwa yanaondoa sumu kwenye mwili? Unaweza ukasema kwa sababu yanaondoa sumu kwenye mwili, basi ni mazuri, kwa sababu ukinywa kama umekula vyakula vyenye sumu na nini inaweza ikaondoa, lakini haiko hivyo. Maziwa namna ambavyo yanaondoa sumu kwenye mwili baada ya kuwa umekunywa sumu bahati mbaya ni kwamba yanaizishika hivi. Yaani ulikuwa na vikemikali, vile viambata vya kemikali, zile protini za maziwa zinaweza zikaikamata hivi. Kwa hiyo inavikamata vile viambata ili visiweze kuingia kwenye mfumo wa mwili. Kwa hiyo kama ulikuwa labda ilikuwa ni kemikali fulani, labda ni mercury imeingia kwenye mwili, ukitumia maziwa, zile protini za maziwa zinaikamata, zinaikusanya. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ile viambata vya sumu haviingii kwenye mwili. Kwa hiyo kwa namna hiyo, ile mkusanyiko wa ile kemikali pamoja na ile protini ya maziwa vinatoka vyote vinakwenda nje. Kwa hiyo manake hakuna kitu chochote ambacho umekibenefit zaidi tu ya kukamata yale madini au vile viambata ambavyo sio sawa. Sasa hivyo hivyo ndivyo ambavyo huwa inatokea pia. Hata kama unapokuwa umekula chakula kingine kizuri, zile protini za maziwa zinakamata vile virutubisho ambavyo vinakuwepo kwenye chakula. Umekula chakula chako kizuri tu kina madini ya chuma ya kutosha, protini za maziwa zinaikamata ile madini ya chuma, zinaondoka nayo, zinatoka nayo, unaenda nayo kuimwaga chooni. Kwa hiyo unakuwa umepata hasara. Utaiona vizuri kwamba tafiti nyingi, na ni kweli ambacho tunakiona hata hospitali, kwa mfano kwa watoto ambao wametumia sana maziwa kwenye uji, maziwa na mkaa na kunywa asubuhi, maziwa kama hayo yanafanya wanakuwa katika hatari ya kupata upungufu wa damu ambao unasababishwa na upungufu wa madini ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu maziwa yanakaba yale madini na yanakufanya usiweze kupata faida za chakula ambacho unakula. Kwa hivyo utaona kwamba binadamu ni viumbe pekee ambao wanapenda kunywa maziwa ya wanyama wengine. Maziwa yale yametengenezwa kwa ajili ya ndama. Sasa wewe ni ndama? Hapana, wewe sio ndama, wewe ni binadamu. Wewe unatakiwa unywe maziwa ya binadamu, na maziwa ya binadamu unakunywa unapokuwa mtoto. Ukishakuwa umeshakuwa, unatakiwa ule chakula kingine. Maziwa ya wanyama kama ng'ombe, mwachie ng'ombe mwenyewe. Ndio maana huwezi kuta ndama anakunywa maziwa ya mtu, au huwezi kuta hata wanyama wanaokula nyama akina simba, akina chui, wanakula wanyama lakini hawanywi maziwa. Kwa hivyo ni vizuri pia na wewe ukazingatia. Sababu nyingine kwa nini usinywe maziwa ya wanyama ni kwamba maziwa ya wanyama yanasababisha mioto. Nikisema mioto namaanisha inflammation. Inflammation, ukitaka kuelewa kirahisi swala la inflammation, Pale ambapo unakuwa umejigonga labda kwenye kidole, utaona pana vimba, panakuwa pekundu, panakuwa na maumivu. Hiyo ndio inflammation. Kwa maana kinga ya mwili inajaribu kujisaidia kuondosha ile hali. Sasa inflammation inawezekana ikawa zinatokea kwenye mwili mzima, yani vimioto mioto mbalimbali kwenye mwili mzima vidogo vidogo, ambao mara nyingi vinakuwa vinasababishwa na chakula tunachokula au makemikali. Sasa hivi inflammation ni chanzo cha magonjwa mengi sana ambayo ni sugu: sukari, pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya usahau, magonjwa ya ubongo, magonjwa ya figo. Inflammation zinasababisha mavitu mengi, masaratani. Kwa hivyo unapokuwa unakula vyakula kama hivi ambavyo vinawasha mioto kwenye mwili kama maziwa na vyakula vingi vya wanyama, vinasababisha hiyo mioto na kuweka katika hatari ya kupata magonjwa. Kuna tafiti nyingi sana ambazo zinaeleza kwa nini usitumie maziwa ya wanyama. Na utaniuliza sasa, kama huwezi kutumia maziwa ya wanyama, sasa utumie kitu gani? Kuna mbadala wa maziwa ya wanyama, kwa mfano maziwa ya soya na maziwa mengine ya mbegu mbegu ambao unaweza ukajifunza ukatengeneza na ukapata faida nyingi zaidi ya kutumia maziwa ya wanyama. Sasa unaweza ukawa ni mgeni labda kwenye channel yangu na hujaangalia baadhi ya video zingine ambazo zinaeleza mambo ya lishe. Unaweza ukaangalia hapa hii video nyingine ambayo itakufaa sana kujua jinsi gani unaweza ukapangilia chakula chako asubuhi, mchana, jioni, ukaweza kupata faida nzuri kiafya. Mimi naitwa Dr. Nature, hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.